Tumewakamata na simu hii ya smart, ambayo kwenye simu hii wanakuwa wamedownload program ambayo ina uwezo wa kutuma message 4000 hadi 6000, na wakati tunawakamata walikuwa bado wanaendelea kuzituma. Sasa wanapotuma ile message kwamba tuma kwenye namba hii, anakuwa ile namba ameiweka kwenye simu yake ndogo hii ambayo ndo anaendelea nayo sasa kwa ajili ya kutapeli na kupata hizo fedha kutoka kwa wananchi. Hata na vitambulisho vya watu wengine ambavyo navyo wanatumia kuzalishia laini za kitapeli kwa kutumia vidole vya watu wengine au vidole vyao wenyewe, na kuwa na laini nyingi ambazo wanatumia kutapelia watu. Lakini pia tumewakamata mbalimbali. Kwenye vipeperushi hivi wanakuwa wameandika namba za simu. Hizo namba za simu ndizo wanazotumia kutapelia kwamba tuma hela hapo, tuma hela hapo, jina litatokea fulani. Kwa hiyo hizo namba ambazo wameziandika hapo ndo wanatumia kutapelia. Mason wanaweka namba za simu humu, wanabandika sehemu ambayo iko wazi, mwananchi anapita, anasoma namba, wanaanza kumtapeli kwamba atume fedha ili kujiunga na hiyo Freemason. Lakini pia tumewakamata na hivi hapa ambavyo hii mdoli tu wa kawaida wanaovalisha shanga na wanawasha mishumaa hapo, wanaweka na madawa haya mbalimbali kama mnavyoyaona. Wanaweka haya madawa mbalimbali haya ambayo sio madawa halali, lakini wanaweka hivyo kumwaminisha mteja wao kwamba wao ni waganga na wana uwezo wa kusafisha nyota ili mwananchi atoe fedha tu kwa ajili ya kumta.